Kwa sababu jukumu la rais katika taifa lolote ni kwamba ahakikishe wananchi wa hiyo taifa wana chakula, wana makao, wana dawa kwa hospitali, wanapata elimu ya watoto wao, vijana wanapata kazi. Hiyo ndio jukumu ya rais. Haiwezi ikawa kwamba jukumu ya rais ni kuambia watu wake kwamba nyinyi mkae nje, mimi nakula nyama. It is a serious statement, extremely reckless. Na ndio kwa sababu tunasema 2017 imefika ili hiyo height of arrogance tutoe katika taifa letu. Hapo ndio msimamo wetu. Na mimi nataka niseme vile Khalwale amesema, na mimi nataka nimtume Khalwale ndugu yangu aende aambie Tinga, aende aambie Weta, aende aambie Kalonzo kwamba Musalia ndio silaha. Tukiungana, serikali ya Jubilee itakuwa imeenda nyumbani mara moja. Na mimi nataka niseme hapa kwamba our mission is the same. We want to unseat the Jubilee government from power. Kwa hivyo mimi nawasihi hapa wale ambao wanajua kwamba sheria sasa imeweka sahihi, in the next 30 days sasa wewe tutaanza kucount. Ikifika 30 days na haujatangaza msimamo wako, tutajua wewe ni wa Jubilee.
Ine wenye mimi napigana usiku na mchana. If you ask my brother Musalia Mudavadi, who believes in me because I demonstrated to him that I do what I say and say what I do. He will confirm to you that I am the only one who proudly calls him and tells him that Mheshimiwa Mudavadi, thank you, you are now strong. Uko na chama kinaitwa ANC, Wetangula ako na chama kinaitwa Ford Kenya, Kalonzo ako na chama kinaitwa Wiper, Raila ako na ODM. Tunataka all of you to come together. We want to remove these people. Waende nyumbani. Na wewe MCA mwenye umezungumza hapa, mwenye unasema shida yako ni Raila, you are now playing to the script of Mount Kenya. Raila is not the problem. He is not even an assistant chief. He is not the president. Our problem is to remove Uhuru. Sasa wewe unakuja nyumbani unaambia Waluhya ati tuwe kwa chama chetu, hatutaki mambo ya ODM, hatutaki mambo ya Wiper. Sawa, tukiwa pamoja, Maragoli yote, Tiriki yote, Bidakho bosi, Bisokho bosi, na Baluhya bosi, we will get a maximum of 17% of the votes. Na katiba inasema to win mpaka uwe na 50% plus 1. Lazima tuhimize ndugu yetu Mudavadi, he is our foremost brother in politics, kwamba atuongoze. Raila yikhaleyo, ninze nende Wetangula Mudavadi khwikhaleyo, Raila abole Kabanyolo, nokhutokha bole Kabaluhya. Ndani mkubwa kabisa. Mlembe bosi, na wale MCAs 15, wale MCAs 15 wenye nilimuona kutoka Vihiga, mkiwa kule Kasarani, I am telling you, I will come in your wards. You will never go back.
Go back.
To the county.
Tayarishe, mchukue kura na muwe na vipande yenu, muwe tayari kupiga kura. Na sisi tunataka mwaka ijayo tulete mabadiliko makubwa kwa kaunti yetu ya Vihiga. Kwa hivyo muwe tayari. Kwa upande wa Mulembe Nation, wengi wamesema kwamba tuungane. Mimi nataka kusema kwamba wale ambao walikuwa wamekuwa wakingoja kupangwa tayari wameshapangwa. Kwa hivyo sisi ambao tumebaki sasa tunataka kujipanga. Kwa hivyo msiwe na.
Wasiwasi. Wale ambao wamebaki, ambao hawajaruka ama hawajavalishwa kofia ingine kama hii imerarua hapa, sisi tayari tuko tayari sasa, na tutajipanga, na sisi tutamtolea mtu mmoja kutoka Mulembe Nation ambao ataenda mbele. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Asante sana na mbarikiwe.